Unampata pale kila aina ya radha. Kuna nyimbo zimepigwa dakika 4, kuna nyimbo zimepigwa dakika 7, kuna nyimbo imepigwa dakika 10.
Tukizungumzia kuna nafasi ambayo umewapa Gen Z kwa maana ya wasanii wapya, ni kitu gani ambacho umezingatia zaidi? Kwa sababu ukizungumzia Twanga Pepeta ni bendi kubwa na ina wasanii wakubwa na ni maarufu pia.
Twanga Pepeta ilipoanza ilianza na wasanii wa umri mdogo sana, kwa hiyo watu wengi hawajaelewa. Hata mimi wakati naanzisha Twanga Pepeta nilikuwa na umri mdogo sana, lakini sasa nishakuwa mtu mzima, nishazeeka, kwa hiyo ndio lazima hivyo inavyokwenda. Kisha na mimi kuwa mdogo sana kwenye dansi. Kwa hiyo watu waje wamsikilize dansi.
Unakumbuka Unakumbuka ulianzisha Twanga Pepeta ukiwa na umri gani?
Sikumbuki, labda ilikuwa kwenye mitandao ya kijamii nyumbani, ilikuwa
Ça va bien ni neno ambalo limetumika la Kifaransa. Kwa mtu ambaye pengine hafahamu hii album jina limetokana na nini na pengine lina maana gani?
imetokana kwa sababu wizara yetu ya habari, sanaa, utamaduni na michezo ilikuwa na tamasha la Kiswahili Ufaransa. Kwa hiyo tukaona tuchanganye maneno ili kukuza Kiswahili chetu. Kama sisi tunaweza kwenda Ufaransa na Wafaransa nao waweze kuja Tanzania.
Na pengine mheshimiwa, kuna mgeni rasmi ambaye mmemwalika labda kutoka serikalini ambaye pengine anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye tamasha hili?
Wageni wote tumewalika, wote waliokuja watakuwa ni wageni rasmi, wageni waalikwa na wale wachezaji wageni waalikwa. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote.
Neno lako la mwisho kuhusiana na usiku huu wa kihistoria.
Naomba tu tuwaunge mkono wasanii wa mziki wa dansi na zile kumbi tunazoambiwa kila siku kiingilio bia, wachane kupiga na mambo ya kiingilio bia, watu walipe. Mziki una thamani, na ndio maana nimeubrandi, nimetumia thamani kubwa sana, nimetumia pesa nyingi kuhakikisha kwamba na ubrandi. Kwa hiyo kumbi zote zinazotaka kukodisha Twanga Pepeta lazima zitoe zile kiingilio, hata kama ni kidogo tu, la ili kuupa mziki wa thamani.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.